Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema serikali ya awamu ya tano haitavumilia kuona maadili ya utumishi wa umma yakizidi kuporomoka huku yakichangiwa na vitendo vya ulaji rushwa. Balozi Sefue ametoa msimamo huo wakati wa maadhimisho ya siku ya maadili, huku akiahidi kuwa serikali ya awamu ya tano itaendelea kuwadhibiti watumishi wanaokiuka misingi na maadili. Gilbert Johannes ana taarifa kamili.
Ndani ya ukumbi wa Nkrumah katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambapo taasisi mbalimbali za umma zimeletwa pamoja kwenye maadhimisho haya. Balozi Sefue anatumia fursa hii ya kuwa mgeni rasmi kuainisha umuhimu wa maadili kwa maendeleo ya taifa, huku akikemea vikali ulaji wa rushwa.
Rushwa ni kama mtindo wa dansi uitwao tango, ambao lazima uhusishe wachezaji wawili. Ili watumishi wapokee rushwa, lazima pawepo anayetoa rushwa, na mara nyingi mtoa rushwa anatoka sekta binafsi. Kutoshiriki kwa sekta ya binafsi katika mapambano dhidi ya rushwa hupunguza kasi na nguvu ya mapambano hayo. Na nafurahi kuwa sasa sekta binafsi nayo imeamua kuwa sehemu ya suluhisho badala ya kuwa sehemu ya tatizo.
Kaimu Kamishna Mkuu wa Maadili Waziri Kipacha akaamua kueleza haja ya kutengwa rasilimali fedha ili kukabiliana na hali iliyopo.
Pamoja na kuwepo kwa changamoto nyingi katika jukumu la kukuza na kusimamia maadili, ikiwemo upungufu wa rasilimali watu na fedha, Sekretarieti ya Maadili imeendelea kutekeleza jukumu hili muhimu kwa taifa. Ni matumaini yetu kwamba serikali ya awamu ya tano itaendelea kuunga mkono jitihada za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma katika kukuza na kusimamia maadili ya viongozi nchini.
Washiriki wa elimu ya juu wakapata nafasi ya kuchangia katika mdahalo huo, huku wakihitaji kupewa nguvu ya kukosoa watumishi wa umma.
Wasomi wa vyuo vikuu ambao tunaandaliwa na taifa hili, kuna mamilioni ya watu wamechangiwa ambao ni walipa kodi ili sisi tuendelee kuwepo hapa, tulikuwa tunatakiwa kuyazungumzia. Kwa mfano swala la escrow lilipotokea, wanafunzi wa vyuo vikuu walitaka kupaza sauti zao ili Watanzania wasikie, ili watu waone, ili watu waelewe nini kinachoendelea na ama kuwawajibisha kwa sauti yao ambao wamefanya hivyo. Lakini nachelea kusema kwamba kuna mifumo kandamizi imetengenezwa sasa hivi, kuna mifumo kandamizi imewekwa ambayo inazuia watu kuwawajibisha au inawatetea wale ambao wanakuwa wanafanya maovu.
Sisi wenyewe kwa mfano vijana tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kizazi chetu na huku tunakokwenda mbele tunakuwa ni watu ambao tuna maadili. Tunawezaje kufanya hiyo? Kwa kushirikiana na jamii zetu, kwamba jamii sasa isimame kwenye nafasi yake. Wazazi, walezi watusaidie kukua katika maadili.
Baadhi ya watumishi wamekuwa wakikiuka maadili, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiahidi kukabiliana na wote wasio na maadili, huku tayari baadhi ya taasisi za umma kama TRA wamekutwa na rungu hilo kwa baadhi ya watumishi wake kufutwa kazi. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.